MZK loud and clear kutokea uwanja Uhuru. Niko na Papaa Masai. Mzee, niambie.
Poa poa bwana.
Shwari.
Shwari kabisa.
Harakati nasemaje mzee?
Good kabisa.
Kimya sana mwanangu.
Mambo yanaenda bro, mambo yanaenda. Ukimya upo, watu tuache mwaka kwanza upinduke, alafu tuache kwanza kuleta ngoma tu ngoma. Kwa hiyo
Papaa Masai hajaachia ngoma kwa muda mrefu lakini anang'aa na waka. Kuna nini behind you?
maisha mazuri, kuishi na watu vizuri pia. Nilikuwa siko hapa sana, nilikuwa nagombea tuzo Nairobi, kwa nimechukua tuzo yangu moja hapa Tanzania.
Tuzo ya
So ma wa tuzo za ma watu kuwakilisha East Africa. Kwa hiyo nimechukua tuzo yangu, nimerudi juzi. Pia na connection kibao Nairobi, wapi Rwanda, huko Burundi. Kufanya mangoma mengi kwa Januari naanza kuacha mizigo, kwa nini nimekuwa kimya na kitu gani kwa kikubwa kinakuja. So wakae na attention nzuri kwa sababu kuna ngoma mpya zinakuja, collab kubwa za East Africa.
Sawa, Papaa Masai kwa siku anatumia shilingi ngapi?
50,000 kwa haraka haraka.
Ipi ambayo kipi kinachukua sana hela yako kwa siku?
Kwa siku matumizi yangu chakula, nauli, sehemu kwenda sehemu, kwa sababu sina gari, ila na request Uber nini, pia nakaa na washikaji kidogo hang. Sawa, nikiona kitu nakihitaji nanunua kwa wakati.
Kwa siku 50,000.
Kwa siku haikosi 50,000 kwa kweli.
Unakula nini mzee mpaka ufike 50,000?
Mimi nafanya mazoezi asubuhi, naamka naenda mazoezi, kutoka mazoezi lazima nile vizuri. Sawa. Nikishamaliza asubuhi kula vizuri, mchana na kula kawaida tu. Nikitoka mchana hapo naenda mazoezi na tena jioni, si ndio? Lazima nile. Siko peke yangu, mimi na timu yangu na kameramani wangu na DJ wangu au sio na meneja yangu. Sawa, ndio watu ambao niko nao wote. Kwa hiyo unajua kabisa kwa 50 situmii peke yangu, niko na timu yangu. Kwa watu watatu wao lazima wanne. 50 ndogo sana, utaja kima kidogo tu kwa sababu sitaki kuongelea vitu vingine. Simu yangu kwa siku vocha naweza nikatumia 10,000 kwa siku. Ya bando tu hiyo. Kupiga labda sema kwa siku naweza kutumia shilingi 2000, 12,000. Ukipiga hesabu na jimu wapi wapi inaisha hiyo hela. Ni hela ndogo sana.
Kitu gani ambacho ukiombwa na demu wako huwezi kumpa?
Kama ambacho ninachokuwa nacho mwilini mwangu au kwa pesa au kwa
Chochote kile huwezi kumpa.
nini niseme labda?
Wapi?
Labda niseme chochote mwanamke wangu akitaka nitampa kwa sababu ni mwanamke wangu. Labda angekuwa mtu mwingine alikuwa mwanamke wangu anachotaka kama nacho nampa, kama sina siwezi kumpa.
Umeoa mwanangu?
Hamna, niko na msichana tunaishi naye kabisa na niko naye miaka 2 sasa hivi.
Mmoja tu. Toka haujawahi kuchepuka hata mara moja.
Akuchepuka kwa mwanadamu ipo kwa sababu anakuongeza nguvu zingine, ila kwa mimi nashukuru Mungu niko sawa.
Wewe unadhani kama kijana kipi kinamtuma kijana kuchepuka kwenye mahusiano?
Mahusiano kwa naye kama mnagombana kila wakati, hamna maelewano, lazima uchepuke bro.
Mizinga mingi ya mwanamke inaweza kufanya
Kawaida mizinga hata unapotoka hapo hapo kana sehemu nyingine mizinga inazidi zaidi, bora hata ule mzoea.
Naam, Papaa Masai angetuambia pia maisha yake ya kijijini. Toka umeenda kijijini kwenu ni una muda gani?
Juzi nilikuwa hapo nyumbani. So mimi kwenda kijijini kwa mwezi mara moja mara mbili naenda kila siku kwa sababu
Kipi ambacho ni cha tofauti unakipenda sana nyumbani?
mapokezi yake pia watu wanavyonichukulia Masai, mimi navaa suruali hapa, navaa pants na nini, lakini nyumbani wanaona kama vile balozi wao wa Kimasai. Naheshimu kwao kwa sababu naweza nikaondoka mbali lakini karudi pia kwa pahai na kidogo nilichokibeba na wapelekea pia.
Na unaweza kumaliza wiki moja hujaoga kule.
Hapana, kwa siku naoga mara tatu.
Hata ukienda kule.
Kwa kule naweza kakata wiki moja sasa sioge. Kutokana na sehemu yenyewe maji shida labda au sio. Huwezi kuoga, unaoga unaweza mpaka ikunyeshe sometime bro.
Kipi ambacho unakipenda sana kutoka kwenye kabila la Kimasai?
Sisi ni watu wa kweli, hatuwaga waongo. Masai ni mtu mkweli sana. Hicho cha kwanza napenda, cha pili napenda waaminifu sisi, sio wa uongo.
Kuna mtu aliniambia hajawahi kuona Masai amekufa.
Ya labda yeye hajaishi nao.
Na
Kwani sisi Mungu atuumba, aliyokuleta yeye akatuleta sisi wa Masai, kwani wapo?
Kwani watu wachukulia Masai ni kabila tofauti na Masai? Wasema amekufa watu 10 na Masai mmoja. Kwa nini?
Unajua mwangu alisema kitu kimoja, sisi tuko tofauti na watu wa kawaida kwa sababu mavazi yetu, maisha yetu, naishi porini peke yetu. Kwa hiyo na tamaduni zetu ni kubwa sana. Kwa hiyo unajua hapa Tanzania kabila, yani sio Tanzania, East Africa, kabila linaongoza kwa uonekano wake tu, yani ukiona unajua kwa sababu mtu fulani wa Masai, unajua eh? Ukimwona unajua yule ni kacha Masai. Kwa hiyo tuko tofauti sana. Kwa hiyo hicho ni kitu kimoja ambacho jivunia na watu, ndio maana kuna mtu akisikia wamekufa watu watatu na Masai mmoja, maana kwa sababu Masai ni kitu kingine tofauti.
Ni mtu naye.
Lakini mtu pia ni binadamu.
Unatamani kwenda kufanya kazi ambayo au video ambayo itakuwa inaonyesha ndugu zako wa Masai huko huko kijijini?
Ipo tayari bado kutoka. Hayo mipango ya Januari, wewe usijali.
Mwaka unapinduka, kipi ambacho unaweza kutupromise wapenzi wa muziki?
Umesema?
Kipi ambacho unaweza kutupromise mwaka unapinduka huu Januari?
Msijali, mimi sijawahi kuongopa kitu na mimi ni mkweli. Masai sio kweli. Januari mtaona kila kitu kinachoendelea. So mambo mazuri, wakati mpya, mambo mapya, 2020 mambo yote. 2020 inagawanyika kwanza. Inagawanya, tutauana. Kila mtu sasa kaandaa mabomu yake, tutakutana Januari.
Swali la mwisho, umewahi kurogwa kwenye muziki au umewahi kukutana na uchawi kwenye muziki? Sema ukweli.
Kwenye maisha yote uchawi upo. Kwenye muziki tu.
Ilikuwaje?
Mimi sijawahi kuloga, ila nakwambia kwenye maisha yote lazima ujiongeze ndio ufanikiwe.
Kwa hiyo umejiongeza.
Sio mimi nazungumzia mtu yoyote, hata mimi najiongeza.
Asante mwanangu.